Swali ni moja tu. Je, wewe ni mama wa nyumbani na unajiuliza kila siku ufanye nini ama ufanye shughuli gani ama ufanye kitu gani ili uweze kujiingizia kipato? Basi majibu yetu utayapata kwenye video yangu ya leo, na nitakuja na shughuli 13 za uhakika zinazoweza kukuingizia kipato wewe mama wa nyumbani bila utata wowote. Bila kupoteza wakati, basi tuende moja kwa moja kwenye shughuli hizo. Shughuli ya kwanza kabisa, anzisha channel ya YouTube. Jamani, najua nikisema hivi kuna watu watacheka ama watafikiria kama ni masiara ama kitu gani, lakini watu wanapiga pesa na YouTube na wewe unaweza kuwa mmoja wapo. Mambo ya kuweka YouTube ni mengi. Kama unavyoona channel za YouTube ziko nyingi sana. Unaweza ukafanya video za mapishi kama sisi ama kama watu wengine wote. Unaweza ukafanya vichekesho, unaweza ukafanya matukio ya mtaani kwako ama ya mkoani kwako. Unaweza ukaonyesha maisha kwa ujumla, ulezi wa watoto, hadithi za watoto, yaani chochote kile unachokitaka wewe, usafi wa ndani, kupanga nyumba, kupamba nyumba yako, bustani, chochote kile unaweza ukakiweka YouTube na watu wakatizama. Usiwe na wasiwasi kabisa, wala hata hujachelewa. Unachohitaji ni smartphone na uthubutu peke yake. Lakini pia kama huna, unatumia mume wako, kama anarudi nyumbani mapema au kama weekend anakuwepo nyumbani, itumie. Lakini pia unaweza ukamshawishi mume wako au ukamsumbua, ukambembeleza, ukamuomba, yani mkere mpaka akununulie smartphone. Jamani wanaume, sitaki ugomvi, lakini wanunulieni wake zenu smartphone. Mambo ni mengi sana, muda ndo mchache. Na kama unahitaji kujua ni kitu gani unatakiwa kufanya ama unahitaji vigezo gani ili uweze kulipwa YouTube, naomba comment hapo chini na mimi naweza labda nikafanya video hiyo ili kwa watu wote wafahamu ama kwa ajili ya manufaa ya watu wote. Shughuli ya pili ama biashara ya pili unayoweza kufanya mama wa nyumbani ni blogging au kuandika machapisho kwenye mtandao. Hii ni kwa wale watu wote ambao wanaona kabisa kwamba hawawezi kufanya YouTube, labda ni muda kurekodi, kufanyaje, mambo yanakuwa ni mengi. Unaweza ukaandaa machapisho yako mtandaoni. Najua watu wengi tunatumia Google ama kila mtu anatumia Google ama alishawahi kutumia Google. Utaandika hapo, utauliza swali, kwa nini mwanangu analia sana usiku? Vyakula vya watoto wa chini ya umri wa mwaka mmoja. Yaani maswali yanakuwa ni mengi unauliza Google. Lakini yale majibu yote unayoyapata ni watu wameyaandika, yapo kwenye mtandao. Hamna kitu ambacho kimetokea chenyewe ama kimejikuta kiko hapo. Kila kitu kimeandikwa. Kwa na wewe unaweza kuwa mtu mmoja wapo ya, yani mmoja ya watu wanaoandika machapisho mtandaoni kuhusiana chochote, kama hivyo ilivyo kwenye YouTube. Pia unaweza kuandika chochote, ulezi wa watoto, vyakula vya watoto, recipe za mapishi, ukawa unaandika utalii, yani chochote kile unachoona wewe unakiweza zaidi ama una elimu zaidi juu yake, ukawa unaandika na mwisho wa siku ukalipwa. Google ni mama wa kampuni au tuseme ni baba wa kampuni ya YouTube. Kwa hiyo ni kampuni moja. Utakapoandika, kama utaandika machapisho yatakuwepo hapo, mtu akienda ku Google search atapata. Lakini pia kama hamna machapisho, kuna video zote ambazo zinahusiana na hiyo mada zitaonekana hapo. Kwa hiyo bado utaingiza pesa yako kote kote. Biashara ya tatu ni biashara ya mtandaoni, yani fungua duka mtandaoni au biashara yoyote ya mtandaoni. Inaweza kuwa ukauza bidhaa, ukauza kama ni pochi, ukauza chochote kile, pochi, viatu, kama una huduma unafanya pia, yani unaweza ukafanya chochote kile, lakini tu ni biashara ya mtandaoni. Kwa hiyo ukawa unanunua bidhaa zako kwa watu wa jumla, unakaa nazo nyumbani, unapiga picha, unapost, watu wanaziona, wananunua kutoka kwako. Biashara ya nne ni kuwa mpiga picha wa bidhaa za watu. Jamani, tunarudi pale pale kwenye biashara ya mtandaoni. Nafikiri watu wengi mnajua kila mtu ambaye anafanya biashara mtandaoni lazima anapost picha kila siku ama kila wakati ama kila lisaa. Kwa hiyo unaweza kuamua kama nyumba yako, kama una nyumba nzuri ama pia sio lazima una nyumba nzuri, una bustani, au pia unaweza ukatengeneza sehemu maalum nyumbani kwako ya kupigia picha. Ukatafuta watu ambao unawafahamu wanaofanya biashara za mtandaoni hivi au wana maduka yao kabisa yapo, lakini pia wapo mtandaoni. Mara nyingi inakuwa ni ngumu kwa watu hao wenye maduka kupata nafasi ya kupost pia. Kwa hiyo unaenda pale unaongea nao biashara, wanakupatia bidhaa zao, unakuwa unazipiga picha, unazipost, yani unawapatia wao. Hata kama picha moja ikiwa ni 300 au 500, hata 200, unaweza ukapiga picha nyingi sana, yani ukapiga picha 10, picha ngapi, bado utaingiza pesa tu kwa namna moja au nyingine. Yani usidharau pesa, kila pesa ni pesa. Kwa hiyo pia inawezekana.
Biashara ya tano au shughuli ya tano, unaweza kuwa dobi. Unashinda nyumbani, hauna shughuli yoyote, labda pia una mtoto mmoja au kuna wengine ambao hawana mtoto kabisa, yupo tu nyumbani mwenyewe anashinda kwenye TV. Sio mbaya kushinda kwenye TV, jamani tuelewane, lakini sio mbaya pia ukiweza kuingiza kipato. Kwa hiyo unaweza kuwa dobi, ukafua, ukapasi, andika bango, bandika nyumbani kwako, mlangoni kwako au nje pale, andika dobi anapatikana, eka namba, dobi anapatikana hapa, eka namba ya simu. Kwa kama ni watu mtaani watapiga simu fulani, una nafasi leo na nguo nataka nilete, umwambia kama una nafasi mwambie alete, unafua nguo, unapasi, unawapelekea watu. Mwenyewe sipendi kufua. Kwa nikipata mtu ambaye anaweza kufanya huduma hiyo, na huwezi jua huko nje kuna watu wangapi pia hawapendi kufua. Kwa hiyo utakuwa unaingiza pesa yako kirahisi kama hivyo. Ya sita au shughuli ya sita ama biashara ya sita, unaweza ukafanya madarasa ya kupika kama unajua kupika. Madarasa ya live kabisa haya. Nyumbani kwako kama una jiko, una oven, una kila kitu, hasa mapishi ya biashara. Watu wengi sana wanapenda mapishi ya biashara. Kwa kama unajua kupika mapishi ya biashara, vitumbua, mandazi, keki, sambusa, sijui vitu gani, vyote hivyo unaweza ukawa wanakuja watu pale unawafundisha. Hata kama ukiwafundisha kwa 15,000, kila kitu cha kwao. Kila kitu cha kwao. Waambie watu waje kwenye kundi, hata kama ni watu 10, kama ni watu 5, kama ni watu wangapi. Kwa kila mtu atachanga hiyo hela kidogo kidogo hivyo mpaka itafika labda hiyo 15,000 ama 25,000 ama 30,000, na kila kitu chao atakuja nacho utawafundisha. Hiyo ni pesa umeingiza kirahisi tu kama hivyo. Na kama nilivyosema, kila biashara ninayosema mimi hapa ni ya uhalisia na inawezekana kufanyika. Unachohitaji ni uthubutu tu. Hiyo ni tunaenda biashara ya saba au shughuli ya saba. Shughuli ya saba, biashara saba ni ulezi wa watoto ama daycare. Tayari upo nyumbani, unashinda nyumbani, inawezekana ukawa na mtoto ama ukawa na watoto. Kwa hiyo sio mbaya ukaamua kuongeza idadi ya watoto unaoshinda nao nyumbani. Watu wengi wanafanya kazi maofisini, wengine wanasoma, wengine wanafanya nini, wanakuwa na watoto lakini ulezi wao unakuwa ni mgumu. Wanawaacha kwa majirani, wanawaacha wapi? Muda mwingine labda mtu anampeleka mtoto kijijini, mtoto ana, yaani unajua mazingira tu ya watoto kwa ujumla saizi mjini yamekuwa magumu sana, ama kuanzia zamani yamekuwa magumu sana, kwa sababu mzazi inabidi aingize kipato na mtoto anakuwa ni kikwazo. Kwa hiyo inabidi ahamishwe makazi. Mtoto anakosa nafasi ya kukaa na mama yake, lakini wewe unaweza ukawa ni suluhisho la hii tatizo hapa. Nenda nyumba kwa nyumba, waambie watu jamani, mimi naweza kufanya huduma hii na hii, waelezee huduma yako, nashinda na mtoto hivi na hivi na hivi. Kwa mtu asubuhi anakuja anamwacha. Unaweza kuanza na watoto hata wawili au watatu, au ufanye wawili au watatu, watoto ambao unaweza kuwamudu. Hakikisha usichukue watoto wengi na huwezi kuwamudu. Nunua hata godoro moja dogo, lieke nailoni. Watoto wakitaka kulala watalala hapo. Kama ni watoto wawili watatu, godoro moja linatosha. Kutakuwa kuna michezo labda ya kuchezea ambao wanayo, kama kuna wadoli ama kuna vitu gani, kwa watatumia hiyo ya watoto wako. Watoto wa awali chakula kingi sana. Mtoto wa kuanzia labda mwaka mmoja mpaka miaka 4, sababu miaka 5 atakuwa shule au 4 atakuwa shule. Kwa ni mwaka mmoja mpaka miaka 3 atakuwa unashinda nao. Wawekee akili. Yaani mambo ni mengi sana. Huwezi kushindwa kukaa na watoto watatu hao. Unaweza kuwa unalipwa labda 2500 kwa siku mpaka 5000 kutegemea na mahali ulipo na huduma unazotoa. Wengine mpaka 10,000 wanalipa kwa siku, sababu inategemea na huduma pia unazotoa. Kwa hiyo hiyo tayari hapo ni njia ya kukuingizia pesa kirahisi kama hivyo. Njia ya nane, unaweza pia ukawa unasuka nywele. Kama unajua kusuka ama unauelewa kusuka, hata kama ni nywele tu za mistari hizi, unaweza kuwa unasuka watoto, yani watoto wa shule ama wadada wavaa mawigi, wote wanahitaji kusuka nywele za yani nywele za mistari. Kama unaweza kusuka ebo ebo, unaweza kusuka style yoyote. Kuwa na rasta zako nyumbani pale, au mwambie mteja anakuja na rasta zake, unamsuka pale pale nyumbani, na akimaliza anaondoka, na wewe hujatoka nyumbani, hujaleta shida yoyote na mume wako, umeshinda nyumbani, lakini pesa imeingia kama kawaida. Na pesa yako hii unaweza kuifanyia mambo yako mengine yoyote, kusaidia nyumbani kwenu, kufanyaje, mambo ni mengi. Biashara ya tisa ni kupika chakula. Tayari mama tunapika chakula na kila mama anajua kupika. Hakuna mama asiyejua kupika jamani, mimi naamini hivyo. Hakuna mama asiyejua kupika, kila mama anajua kupika. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara ya kupika chakula. Kuna vikao vya maharusi, kuna vikao vya mashuleni, kuna vikao vya mtaani, kuna shughuli ndogo ndogo kama hizi 40, visomo. Yaani shughuli za mkusanyiko ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuwa unatafuta oda zako kama hivyo, unajua kwa watu wana vikao, unawatengenezea kama ni bites, unazipaki kama ni kwenye lunchbox, unawapelekea kama ni chakula, unapaki kabisa kwenye lunchbox. Kama kuna mtu wako unampa, anawapelekea, unapeleka mwenyewe, unapokea pesa yako na maisha yanaendelea kama kawaida. Pia kuna wengine wanapenda kupikiwa vyakula, yani nyumbani kabisa, familia mtu anajua, fulani huwa anajua kupika. Labda wanakupa oda labda vitafuno, unawapikia vitafuno, unawapelekea labda kama weekends. Hiyo tayari ni Faida umeingiza hapo, umeshinda nyumbani kwako, hujatoka ba zaidi ya kwenda sokoni kutafuta mahitaji na umeingiza pesa. Biashara ya 10 ni kukodisha. Yaani biashara ya kukodisha viti, sahani, vikombe, majamvi, mikeka, majungu ya kupikia vyakula vya shughuli, miko mikubwa, spika za mziki. Yaani vitu ni vingi sana unavyoweza kukodisha, sababu shughuli huwa haziishi mitaani. Kuna misiba, Mungu aepushie mbali jamani, lakini misiba inakuwepo, shughuli ndogo ndogo zinakuwepo kama harusi za kufanyika, yani zinazofanyika nyumbani au 40 kama hivyo nilivyosema, yani shughuli zinakuwepo nyingi sana. Kwa hiyo unakuwa na sahani zako, una bakuli zako, una vyombo vyako, una sahani na vijiko. Watu wakiwa na shughuli wanakuja kwako, wanakodisha. Inategemea mwenyewe bei yako utaweka kiasi gani, fuatilia wenzio wanakodisha vitu hivi kwa kiasi gani, ili na wewe ujue utakodisha yani kiasi chako cha kukodisha na utaingiza pesa yako kama kawaida. Na hii biashara ni nzuri sana kwa sababu unatoa kwa hesabu na unakuwa umekubaliana na mtu. Hesabu yangu nimekupatia ni hii hapa. Kikipotea kitu hata kimoja, bei ya kulipa ni hii. Unampa kabisa na bei, kwa anakuwa anajua. Unaingiza pesa yako kama kawaida, vyombo vinaondoka visafi, vinarudi visafi. Hauna hasara yoyote. Wewe kazi yako ni kutunza na kutoa wakati mwingine mteja akitokea. Biashara ya 11 ni kushona ama kudarizi. Kama unajua kushona au kama una uelewa wote wa kushona chochote kile, unaweza kuamua zako nyumbani ukanunua cherehani, kama cherehani tayari ipo, ukaanza unapinda kanga, unapinda vitenge, unadarizi mashuka, foronya, unashona mashuka, unashona foronya, una repair nguo za watu. Yani rahisi sana ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Na kama hujui pia sio mbaya ukaenda ukajifunza. Tafuta akiba, ongea na mume wako, muelezee mpango wako, aweze kukulipia ukasome. Najua mara nyingi ni miezi 3, ukisoma nyumbani hivi kawaida mtaani labda ni mwezi mmoja au miezi miwili, utajua kushona na utaanza kushona kama kawaida. Biashara pia ina pesa sana. Na biashara ya 12 ni kukopesha vitu. Watu wengi sana wanafanya biashara ya kukopesha vitu hii, wamama hasa wanakopesha nguo, mapochi, madira, vyombo, vitenge, nepi za watoto, mashuka, sufuria. Kama unaishi pia mtaa mzuri, unaweza ukakodisha majiko ya gesi, blender, vyovyote vile, yani kulingana na uwezo wako na mazingira uliopo. Lakini sasa ukifanya biashara ya kukopesha hii kuwa makini sana, sababu kuna watu wanakuwa na mipango ya kulipa. Kuna wengine labda kila siku mtu anapeleka 1000 hasa wa Uswahilini, au 2000, au wanaokopesha mwezi labda mtu kila wiki anapeleka 5000. Kuwa makini sana, pesa hii inapoletwa kuwa na sehemu maalum ya kuweka pesa yako ili isijikute inatumika kwenye matumizi mengine. Utapoteza mtaji na utashindwa kuendelea na biashara, sababu majukumu ya nyumbani yanakuwa ni mengi, na ukishindwa kuweka pesa kulingana na mahitaji yake au matumizi yake, pesa itachanganyika huku na huku na pesa zitapotea. Lakini pia ni biashara nzuri sana, hasa kwa mtu ambaye pesa yako haina kazi nyingine yoyote. Yaani unayo tu na akiba yako ndani labda 700,000, 200,000, 300,000, 100,000, 50,000 na hauna kazi nayo. Kwa hiyo ukikopesha ni kama pia unakuwa umewekeza. Yaani kwamba pesa isitumike. Ukikaa na pesa mkononi na haina kazi, uwezekano wa kutumia ni mkubwa sana. Lakini kama umenunua vitu umekopesha, pesa yako ipo nje. Kwa hiyo inaporudi unaweka ndani, unatunza akiba na unarudisha tena mtaji kama kawaida, pesa yako inakuwa haipotei. Na ya 13 ambayo ni ya mwisho kabisa siku ya leo ni kuwa wakala wa bidhaa. Jamani, hili soko ni kubwa sana na lina pesa nyingi sana. Tanzania saizi ni Tanzania ya viwanda kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli, rais wetu tunampenda, salute kwake. Watu wengi sana saizi wanatengeneza bidhaa. Kuna mbegu za maboga, kuna unga wa lishe, kuna mafuta ya nazi, kuna losheni, kuna body cream, kuna scrub. Yaani kuna vitu vingi sana na watu wote hawa wanakuwa na mawakala. Kwa hiyo unaweza kama una pesa ya kutosha, unaweza ukawa chagua bidhaa kati ya hizi zote ambazo ziko sokoni ambayo unaona inatoka vizuri, unakuwa wakala wake. Unaweza kuwa wakala wa bidhaa 2, 3, 4, 5, vyovyote vile unavyoona wewe, na unakuwa wakala. Kwa hiyo unaagiza bidhaa kwa hawa watu, wanakutumia bidhaa na unakuwa unaziuza wewe. Hawa watu kazi, yani hawa watengenezaji au wazalishaji wanakutangaza wao wenyewe. Na hisi unaona page nyingi za Instagram, watu wanakuwa wanatangaza wakala labda wa mkoa fulani, mkoa fulani, mkoa fulani, wanakuwa hapo wameandikwa na namba za simu. Kwa kazi yako wewe ni kupokea simu na kutoa maelekezo upo wapi, yani bidhaa inapatikana wapi, watu wanakuja kuchukua, zinapoisha unaagiza tena hivyo hivyo. Na mara nyingi kama hizi bidhaa za chakula zikiharibika, unaweza ukawarudishia wakakupa nyingine. Haimaanishi uwe mzembe, usitafute biashara, tafuta biashara. Lakini ikitokea ukakwama, unaweza ukawarudishia wakakupatia zingine. Na pia unaweza ukafungua pia na wewe ukurasa wa Instagram wa kujitangaza, na kila unayekutana naye mkoani kwako, au mpe mtu kazi ambaye unajua ni kama ni rafiki yako, shoga yako, ama ndugu yako, ama nani, au mwanao ambaye unajua ni yeye ni mtembezi, anatembea kila mahali. Mwambie, ni mwachie akaunti yako. Awe kabisa na yani mwachie akaunti yako aijue, Ama login kabisa kwenye simu yake. Kila anayekutana naye anamuuliza unatumia nani Instagram jina, anamwambia, anamfollow, anamfollow, anamfollow. Unashangaa umefollow mkoa mzima. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anajua kuna wakala jamani ana kila kitu. Yaani ni wakala wa kila kitu Tanzania, yani bidhaa za dada, za wamama na za watoto. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kupata biashara kama hivyo na utaingiza pesa, utashangaa. Na kama nilivyosema, biashara zote ninazozitaja hapa mimi ni za uhakika. Hamna biashara hata moja ya porojo, hamna biashara hata moja ya majaribio. Biashara zote ni za uhakika. Ni wewe tu kutia nia na kutia juhudi. Basi hamna kitu kingine. Utapiga pesa na maisha yataenda kama kawaida. Mwenye swali tafadhali kwenye comment, mwenye maoni kwenye comment. Aliyependa video naomba asisahau kulike video hii ili niweze kutengeneza video nyingi zaidi kama hizi. Na ambaye haja subscribe mpaka leo, jamani utakosa mengi. Mwaka ndo kwanza unaanza, yani mambo ni mengi sana. Naomba usubscribe, naomba pia washe kengele ili upate taarifa kila ninapo upload video mpya ili usipitwe na mambo mazuri.